Na shughuli za masomo zilitatizika hii leo kufuatia mgomo wa magari ya usafiri wa umma kulalamikia bei ya juu ya mafuta. Wanafunzi katika shule nyingi hapa jijini na katika miji mbalimbali ya taifa walilazimika kusalia majumbani kwa ukosefu wa usafiri, huku baadhi ya shule wakifunga wakihofia usalama wa wanafunzi barabarani. Mwanahabari Bentura Komboka anaangazia athari za msukosuko huu wa usafiri kwa elimu hapa nchini.
Asubuhi mapema, kwa kawaida barabara hizi kati ya saa 11 hadi saa 2 wana wingi wa mabasi ya rangi ya njano. Lakini Jumatatu taswira hiyo ilikuwa tofauti. Hii ni kutokana na mgomo wa magari ya usafiri kutokana na bei ya juu ya mafuta, mgomo ambao uliwazuia wanafunzi wengi kufika shuleni. Katikati ya jiji, shule nyingi za umma ikiwemo shule ya msingi ya Nairobi na Moi zikisalia mahame. Hata hivyo, katika baadhi ya shule za umma maeneo ya Eastlands, wanafunzi kadhaa walikuwa wamehudhuria masomo japo ratiba ya masomo bado ilikuwa imetatizika.
Is a very unfortunate day in our country, but we thank God because of our school that our population here stand actually over 80-85%, because majority of our learners here come from around, and therefore those who come from these areas here, they have not been disrupted. Maybe the 10, 15 or 20% that has not returned is the one that comes from far away areas who uses a matatu transport.
Na kule Thika, Kiambu, hali ilikuwa sawa, malango ya shule yakisalia kufungwa.
All the children are now at home. Buses were not able to transport children. Remember, buses transport children from as early as 5, they are on their way going to collect children. Education is a serious sector. It's not something you wake up in the morning and you say children must stay at home. And so we are disturbed.